Utata unaozingira ripoti ya tume ya mipaka ya IEBC unachukua mkondo mpya huku tetesi zikisikika kutoka pembe zote za nchi. Pendekezo la namna maeneo bunge 80 yatakavyobuniwa ndio chimbuko la malumbano hayo yanayozidi kudhihirika. Na ndio hali iliyochipuka hii leo wakati wakaazi wa Changamwe walipozua vurugu wakipinga ugavi wa eneo hilo na kukataa kuhamishwa kwa wadi ya Changamwe hadi eneo bunge la Jomvu, wakisisitiza kuwa wadi ya Changamwe isalie tu katika eneo bunge lilo hilo la Changamwe. Kamishna wa IEBC Yusuf Nzibo na maafisa wake walisalia vinywa wazi baada ya kushindwa kudhibiti purukushani hiyo. Mbunge wa Changamwe Ramadhan Kajembe, anayeshutumiwa na wakazi kwa kujaribu kuleta uongozi wa kiimla kwa kuwakampenia jamaa zake, vilevile alishindwa kuwatuliza wenyeji waliojawa na ghadhabu. Kwingineko, wakazi wa Kinangop nao wamepinga kukatwa kwa sehemu ya eneo bunge lao badala ya kugawanywa mara mbili na kusema kuwa tume ya IEBC imekosea katika mfumo wao wa kuongeza maeneo bunge.
Our unanimous proposal is that Kinangop qualifies in all ways, by population, by geographical, by whatever means, by area, to be given an extra constituency or to be split into two.
Kikao cha IEBC vilevile kiliendelea katika eneo la Lari huku waliohudhuria wakishiriki na kutoa maoni yao. Na katika kaunti ya Kakamega vikao vya IEBC vilianza rasmi leo hii huku kamishna Muthoni Wangai akiongoza kikao hicho. Mbunge wa Ikolomani Boni Khalwale ameonya IEBC dhidi ya kutumia njama ya kuchelewesha uchaguzi mkuu. Inahitajika kwa maeneo bunge hayo mapya kuwepo kwa angalau muda wa miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu. Carol Nderi, KTN Leo.